Habari zenu wa Tanzania. Nilikuwa na hoja mimi kuuliza, mimi sio mwanasiasa tu, nitaka tu niulize kuhusu. Nashangaa watu wanasema vitu vinapanda sana nchi za Kiafrika, Tanzania tunakufa na unga, yani hatupati ule unga wa nani ule wanasemaje ule unga wa grain. Sasa nashangaa juzi nimesikia tena wanasema mafuta yamepanda Tanzania. Tanzania wenzangu, hali sio nzuri kule. Sisi tunaoishi Uingereza huko ni sawa kama hali sio nzuri kwa sababu hizi nchi tunajua tena ndo zenyewe zinapigana, zinaongozwa na Marekani na zenyewe zinashindana na Mrusi. Sasa najiuliza kwa nini vitu sisi nchi za Kiafrika vipande sana eti kwa sababu ya vita ya Russia na Ukraine. Zimepigwa nchi tano Middle East, nchi tano Libya, Iraq, Syria, vita vikupanda kiasi hicho. Yemen, wakati huko kuna maoil kibao, hizo nchi zote zina oil, umenielewa eh? Lakini hii nchi ya Russia kupigana na nini ndio vitu vipande kiasi hicho? Hivyo ni visingizio. Na kama vimepanda, Mrusi ameshasema kwamba yeye yuko tayari kufanya biashara na nchi yoyote. Anafahamu kwamba kuna nchi nyingi ambazo zinatishwa na Marekani kwamba msifanye kazi na Mrusi. Naona hata Museveni juzi alipotembelewa na waziri mkuu wa Urusi alisema kwamba walimwambia eti asipige naye picha. Akasema haiwezekani, adui yenu nyinyi au adui yangu mimi, mimi lazima nitengeneze adui wangu mwenyewe. Unaona, mimi nampenda sana Museveni ingawa ni dikteta, lakini saa nyingine anaongeaga ukweli. Unaona, sasa nashangaa Tanzania sisi tumekaa kimya, vitu vinapanda. Ujue Watanzania siku niambie kitu kimoja, hii serikali Mama Samia unafanya kazi vizuri sana. Mimi ndio maana mpaka leo nitakuwa yani nitakufa na Magufuli tu, Magufuli king of the kings. Mimi nitasoma na Magufuli tu msimamo wake. Magufuli angekuwa vitu visingepanda kiasi hicho, visingepanda. Magufuli angetoa oda, angenunua vitu kutoka kwa Mrusi, angenunua. Sasa nashangaa Mama Samia sijui anaogopa, si ndo kashapewa naye kibarua huko chini chini, bwana, hii barua hii kutoka Marekani usinunue. Yule atakuwa kishapewa kibarua yule, kashapewa kibarua bana, usinunue vitu, sitaki ushirikiano na wewe. Sasa hii nchi gani uhuru sasa? Tunakuwa nchi gani hizi? Hizi nchi zinakuwa huru kweli? Eti tunakaa tuna bendera, tuna national anthems, tuna sijui jeshi, tuna polisi. Hii yote ni bullshit. Inakuwa haina maana kama huku chini tunaendeshwa na nchi nyingine. Yani bado yani we are still slavery. We are still under slave. What is this? Yani tunajifikiri kwamba tume nani tuko huru, kumbe hamna vyovyote, hamna vya uhuru wala nini hapa. Sasa ndo nini uhuru? Uhuru gani sasa? Uhuru gani wakati hatuwezi kujiamua kitu gani cha kufanya? Tanzania ilikuwa ni nchi yenye msimamo. Unajua Nyerere yule, Nyerere wetu yule alikuwa mtu mwenye msimamo. Mimi nasema kama Nyerere angekuwepo, hivi vitu vya kuongozwa na jamaa sijui kama inge nani. Lakini hizi serikali zilizobakia hizi zilizopita pita hizi zote zilikuwa chini ya Marekani. Sijui kwa nini. Yaani sijui, yaani wanamjua kabisa jamaa ni mkorofi, wanamjua jamaa kwamba ana rafiki, yaani wanamfahamu. Mimi najua kwamba serikali za Tanzania za Kiafrika wanamfahamu jamaa ni mkorofi na wala sio rafiki. Sasa kwa nini bado mnaendelea kujishikashika naye? Kwa nini msitafute marafiki wengine ambao wanaendana naye? Mrusi anamuweza yule, na ndio maana leo kidunia unaambiwa nchi yote ambaye inaweza ikamuondosha Marekani ni Mrusi, na ndio maana mpaka leo hawezi kwenda kumvamia. Angekuwa ni nchi nyingine inapiga na Ukraine sasa hivi ingekuwa ishapigwa zamani tuna nchi za Ulaya, lakini wanapiga mahesabu mara kumi kumi. Sasa huyo Mrusi tumfanye rafiki. Nafahamu kuna masuala ya kisiri ambayo ushirikiano wetu ulikuwa sio mzuri na Mrusi, nafahamu hivyo. Nafahamu kwa sababu nilikuwa JKT kule, nilipitia tukapata habari hizo, nilipata habari, lakini hayo siwezi kutaka kuyazungumzia kwa ajili ya usalama wa nchi yangu na mambo ya foreign affairs, kwa tuachane nayo. Lakini sasa hivi ninavyofahamu ushirikiano ni mzuri, jamaa amejirekebisha, yuko fresh. Kwa nini mimi ningekuwa mimi rais kipindi hiki ambacho anasema kwamba eti sijui nini, ningekuwa mimi rais, ningemuita Mrusi aje atembelee Tanzania, kutuma message kwa Western. Yaani bado mnajipendekeza mwezi kwamba yani ni kama vile nchi za Kiafrika, Tanzania hatuwezi kuishi sisi bila wazungu.
Wakati tunaweza tukaishi bila wazungu. Mimi nakwambia tuna uwezo wa kuishi bila wazungu. Unaweza ukasema wewe mbona uko huko Ulaya, kwa nini usirudi hapa? Sio nini nini nini. Unajua tunaambua elimu haina mwisho. Umenielewa eh? Kwa hiyo elimu unapiki. Unakuja huku unapata elimu, unaenda nchi nyingine unapata elimu, unaenda nchi nyingine unapata elimu, na unapata wazungu wenyewe wanakuja hata Afrika, wanakuja wanapata elimu yetu, wanaichukua, umenielewa eh? Kwa hiyo elimu hainaga mwisho. Kwa hiyo mimi kuwa huku isiyo sababu kwa kusema wewe huku sasa maisha ni magumu kweli kweli. Huku maisha magumu, vitu vimepanda kila kitu. Mpaka ndio maana waziri mkuu akaamua kujiuzuru Boris Johnson. Sasa hii ukisema Uingereza, kwa sababu hizi ndio nchi ambazo zinashindana na Marekani. Kwa hata kikataa kununua, wananunua chini chini oil chini chini huko wananunua, lakini kihabari wanasema hatununui, hatununui, lakini chini chini huko wananunua, wananunua, lakini hawanunui sana kama zamani. Unaona? Mimi nashangaa nchi za Kiafrika tunakuwa hatuna uhuru. Nchi Tanzania mama yangu, mimi nilikuwa nakuaminia. Mimi naona vita vilivyoanza tu ukafunga safari ukaenda Marekani, ukaenda nchi za Ulaya zote. Umeshinda kwenda kwa Mrusi. Unaogopa kwenda kutembea, watakuwekea vikwazo. Sasa hiyo ni nchi gani huru? Unatakiwa usimame kama wewe. Masuala gani bwana haya? Akudadeki. Yaani nyinyi wanasema, yani sijui wanasemaje, kuna mtu mmoja Kiswahili nimeusahau. Yaani kuna wanasema yani kazi anapewa mtu asiyeiweza. Mimi yani ningekuwa mimi nakwambia hivi, ningekuwa nashirikiana na North Korea, najua Tanzania ilikuwa inashirikiana nayo kwenye masuala yetu haya pia ya kijeshi jeshi. Taarifa ninazo, taarifa nazipata vizuri na sitaki niende huko. Lakini wakapewa hiyo barua ya kupigwa warning wakaacha. Sijui kama ni kisirisiri. Lakini ninachosema, kwa nini unakuwa unajificha ficha? Mama Samia, agiza mafuta kutoka kwa Mrusi, agiza oil kutoka kwa Mrusi, agiza. Hii ni nchi huru Tanzania, tuna jeshi, tuna bendera, tuna kitu. Agiza, acha wewe Watanzania wanakufa. Alafu eti kwa sababu eti Marekani kasema tusifanye, tusinunue. Unakuwa unaogopa ogopa nini? Wewe na serikali yako, au serikali vipi nyinyi? Alafu nyinyi Tanzania na nyinyi mnachagua chagua watu. Mama Samia, huu ujumbe ni wa kwako. Agiza, acha. Watanzania wanakufa njaa, vitu vinapanda, maisha magumu, eti kisa eti Marekani kasema tusishirikiane na Mrusi. Ndiyo, mimi najua ametoa hiyo taarifa, ndio maana mnashindwa kufanya kununua mafuta. Eti utasema tunataka tununue, lakini kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza kwamba wanataka wanunue. Kuna mtu mmoja wa serikali aliniambia, lakini mashirika yale ambayo yanaleta mafuta ni kwamba ni mengi ni ya Kimarekani, kwa hiyo anakuwa anashindwa kuleta mafuta kwa sababu yamekuwa vikwazo na anaogopa. Hiyo sio kweli. Mchina ana mashirika hayo na ana mameli makubwa tu. Muirani ana mashirika na mameli mkubwa tu. Nani huyo? Nani Venezuela? Maduro anayo. Mrusi mwenyewe anayo. Kwa nini utumie mashirika hayo? Ongea na Mrusi moja kwa moja. Panda ndege, waziri mkuu hapo, waziri wa mambo ya nani, panda ndege nenda kule kaongee na Mrusi, bwana tunataka mafuta, tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hiki. Alafu uone kama atakataa kukuletea, kama bwana Marekani atakuletea matatizo, uone kama atakataa. Mrusi kasema yuko tayari kufanya kazi na mtu yoyote. Sasa wewe unakuwa mnaogopa ogopa nini hapa? Alafu mnasema eti nchi huru. Nchi huru gani sasa huu? Mtuambie bwana, kama sio nchi huru basi tujue moja. Ndio maana watu wanakimbia wanaenda nchi nyingine, kwa sababu wanaona nchi zetu za Kiafrika hazina sauti, zimekaa kaa tu hapo, unapata viongozi tu wamelalala. Yaani hawafikiri mbele, yani ubongo wao umestaka tu. Umestaka tu, yani hawajipambanui. Sasa hivi karne hii Afrika lazima tuwe huru. Na kuwa huru lazima tupambane wenyewe. Kama tukishinda kupambana wenyewe, nyinyi serikali mkashinda kutuongoza, tupambane wenyewe, basi hamfai kuwa viongozi, mtakuwa mtoke muachie madaraka watu ambao wakapambana. Lazima tuwe huru. Babu zetu wamepambana wengi ili tuwe huru. Sasa kama tunashinda kuwa huru, wazungu wanapambana ila wawe huru, wanapambana kweli kweli. Ndio maana unaona wanaenda mwezini, sio wanaenda wapi, yani wajaribu kwamba kucontrol kila kitu. Lazima tupambane na sisi. Sisi tunakaa tu hapo tumeduaa, mnapata mishahara, mnaendesha magari makubwa, watu kwa wanakufa njaa. Ndio nini sasa hivi? Eti kisa eti Tanzania huru, hakuna cha nchi huru hapo.
Kwa hiyo Watanzania, ongea na serikali ya mama hapo. Nijaribu kumtumia message embassy hapo, kuna embassy hapo Tanzania, nijaribu kuitumia message, lakini naona waliignore message yangu, wakaona achana nayo, ndo alivyo. Kwa hiyo Mama Samia nakuomba agiza vitu kutoka Urusi. Tanzania ni nchi huru, ina jeshi lake, ina nani yake, ina polisi, ina bendera yake, ina pasipoti yake, ina currency yake. Kama mnashindwa kufanya hivyo, mnashindwa, mnaongoza Tanzania kwa kutumia nchi nyingine ndio zinaongoza Tanzania, basi nyinyi mliokapo kama mko, you are like shadows. Yaani nyinyi kama vile vivuli mpo tu hapo, wakati anaongoza nchi ni mtu mwingine, yani taifa lingine. Kama hamwezi muondoke, muachie vijana wenye motivation ambao wanaweza kupambana na hii nchi wakaiweka wazi. Hii nchi lazima iwe wazi na iwe huru. Watu hawawezi kufa na njaa eti kwa sababu mwingine kasema hivyo, wakati wao wanaishi vizuri. Vita vyao ni vya kwao wenyewe, sasa vituhusu. Message sent.